Na wakazi wa mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi wametoa maoni yao kuhusu vitambulisho vipya vya kidijitali almaarufu Maisha Namba kwenye hafla ya kupata maoni ya umma iliyowaleta pamoja wakazi wa eneo bunge la Embakasi ya Magharibi na Kati. Katibu mkuu katika idara ya uhamiaji Balozi Julius Bitok akizungumza kwenye hafla hiyo amesema kuwa zoezi hilo linaendelea kote nchini chini ya usimamizi wa maafisa tawala wa serikali ya kitaifa. Wabunge Benjamin Mwangi wa Embakasi ya Magharibi na mwenzake Mark Mwenje wa Embakasi ya Kati wamewarai wananchi kukumbatia mpango huo kwani utawasaidia kuboresha hali ya usalama nchini.
To support the government in the rollout of Maisha Namba. So I'm happy to report that there are similar meetings around the country. We have meetings in every county, in every sub-county. So we have about 500 meetings around the country on public participation on Maisha Namba. We believe that we have a product that is going to help the country, that is going to be a secure document. It's going to be a document that will help our people enjoy services in a more convenient way.
After kusoma na kuangalia what the government need to do, mimi nasema tuiunge mkono because sitakuwa nikibeba document tano, ni document moja peke yake yenye ina sort kila kitu.
Na ile kitu muhimu ni tumeona serikali imeita watu isikize maoni yao, na mi ile kitu naweza shukuru Bwana PS ni we mwenyewe kuja, we mwenyewe kuja usikize maoni ya wananchi, na it is time tuende the digital way. Kwa wallet yangu mimi niko na driver's license iko pale, iko na ID pale. It's time we synchronize all these documents. So.
A bishop, I support it. And I say that it is important that we are registered and be given new registration cards. We are tired of carrying cards in our pocket.